Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kilichotokea kuhusiana na MBOSSO, tunaona Harmonize kupitia peji yake Instagram ameweza kutoa ushauri kwa MBOSSO kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kwenye maisha unaweza ukawa una vitu vingi sana vizuri, lakini watu wanakuona kama adui, na unapokuwa na tabia nzuri ama unapokuwa na moyo mzuri mwisho wa siku unaishia katika kuumizwa na wale watu uliokuwa unawaamini. Sasa kupitia peji ya Instagram ni kama Harmonize ametoa ujumbe ambao kwa namna moja ama nyingine unaashiria kabisa kwamba analenga au sio, pengine kumpa ushauri MBOSSO baada ya tunaona WCB Wasafi kupitia Diamond Platnumz, Baba Levo, tunaona waliweza kumshambulia wakasema kwamba pengine anatafuta huruma kwa jamii, lakini pia ukiachana na huruma ni kwamba MBOSSO ni kama amesaidiwa kuandikiwa ngoma na Diamond Platnumz. Na kama unakumbuka vizuri tunaona Diamond anasema kwamba amemsaidia kwa asilimia 85. Yani zile ngo, yani kazi zote za MBOSSO Diamond ameshiriki kwa asilimia 85. Tena ushiriki wa MBOSSO kwenye ngoma za Diamond ni mdogo sana. Sasa tuachane na tutaendelea. Tunaona Harmonize akaposti ujumbe wa mwanadada mmoja, mwanamama, sio mdada, ni mwanamama, ni mtu mzima kidogo, ambapo kwa ujumbe pale aliandika kwamba too much of anything can break you, kwamba too much of anything can break you, kwamba unapokuwa na kuna kitu unakifanya mara nyingi zaidi, mwisho wa siku lazima kiweze kukuumiza, kwa sababu unaweza ukawa na moyo mzuri. Kwa mfano akasema if you are too forgiving, kwamba people will break you, manake vitu ambavyo unavifanya kwa uzuri au sio, au mara nyingi zaidi lazima vikuumize. Unapokuwa una mipaka lazima watu waweze kukuharibu, lakini pia unapokuwa na moyo wa kusamehe lazima kuna watu pia watakuumiza tena, yani wataku hurt. Sometimes lazima ujue hilo, lakini pia unapokuwa available kwa kila muda lazima watu watakuignore, au sio? Lakini pia unapokuwa unasaidia sana watu mwisho wa siku utaishia kwenye majanga, au sio bwana? Kwa hiyo tunaona kwa mistari hii ya huyu mwanamama alikuwa anatoa ushauri pengine kwa young generation, hii generation mpya, kwamba inabidi watu wafahamu kabisa kwamba too much of anything can break you. Kwa tunaangalia kwa upande wa MBOSSO alivyokuwa pale WCB Wasafi alifanya vitu vikubwa sana, au sio? Lakini pia sio MBOSSO tu, hata Harmonize amefanya vitu vikubwa sana. Tumeona ametoa msaada, mchango mkubwa sana kwenye record label ya WCB Wasafi, lakini mwisho wa siku tunaona hey, malipo ndio hivyo tena. Yaani unajua wanakwambia shukrani ya punda ni mateke, ni kwamba unaweza kuwa unafanya kitu kizuri sana sehemu fulani au kwenye taasisi fulani, lakini inapofika wakati kwamba watu wanaona kama jinsi unavyofanya vizuri pengine kwao inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ndio maana tunaona kwa upande mwingine tunaona MBOSSO alivyotoka katika lebo ya WCB Wasafi ametoa hit song ya Power. Kwa hiyo tunaona Harmonize hajazungumza chochote kile na wala hajatoa statement yoyote kuhusiana na hicho kitu, lakini kwa yanayoendelea, kwa sababu ukiachilia mbali na MBOSSO kuna Lavalava pia ambaye tunaona aliweza kutoa EP yake. Baada ya kutoa EP yake akakutana na pia na masimango ya MBOSSO pamoja na Diamond, kitu ambacho inaonekana kabisa kwamba ni fitina ambazo zinafanyika kwa ajili ya kuweza kuzima EP yake. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Harmonize ni kama huu ujumbe amelenga kabisa kwa wale ambao wamefanya vitu vizuri sana kwenye jamii, lakini wale ambao wanafanyiwa vitu vizuri wanachukulia hichi kitu kama wanachukulia simple sana na hawachukulii kwa uzito ule, kwa sababu tunaona kwa Harmonize naye pia huu ujumbe pia unalenga vitu vingi sana, lakini pia hata katika maisha yake binafsi ya muziki, baada ya kutoka katika lebo ya Wasafi tunaona aliweza kuanzisha lebo yake ya Kondegang. Hiyo lebo alimsaini msanii Ibra na alimmanage, au sio? Lakini pia alimsaini msanii mwanadada Angela, lakini pia Chidi na Kili walikuja baadaye pamoja na Country Wizzy. Lakini hao wote wasanii tunaona waliondoka. Waliondoka na maana hiyo kwamba kuna wakati mwingine Harmonize anaweza akawa na roho nzuri, lakini kuna watu pia wanamwangusha. Hatujui sababu chanzo cha nini wale wasanii kuondoka, lakini inavyosemekana ni kwamba vitu ambavyo alikuwa anawafanyia wasanii wake wakati amewamanage pale katika lebo, maanake ni kwamba hawakumuelewa yeye anataka nini. Lakini pia kingine ni kwamba tunazungumzia pia sakata la Ibra pamoja na Harmonize, ambapo tunaona kwa upande wa Ibra tunaona aliweza kumpeleka Basata Harmonize kwamba ameweza kumshtaki kuhusiana na haki zake. Kumbuka wasanii wanakuwa na haki zao. Tunazungumzia music catalog ambapo tunaona kuna platform tofauti ambazo msanii zinamsaidia pia kuingiza maokoto. Kuna platform kama Boomplay, kuna platform kwa mfano kama Spotify, Audiomack, kuna YouTube ambayo tunaona kila msanii akiweka video inaenda YouTube na tunaona YouTube inatoa video ya msanii lakini pia anapata pesa. Kwa hiyo tunaona ndio maana Harmonize alilipishwa milioni 600 ili kuvunja mkataba. Ile milioni 600 maana yake ni kwamba ni investment ambayo ilitakiwa airudishe wakati anataka kujitoa pale. Kwa hiyo tunaona ujumbe huu wa Harmonize, kumbuka inasemekana kwamba Mbosso aliondoka pale WCB bila kulipa chochote. Lakini malipo yake ndio hivyo kasimangwa. Na mwisho wa siku tunaona Diamond anasema kwamba hata kama wamejiunga kikundi kumwangusha wasahau hilo, kwa sababu yeye sasa hivi anaangalia mambo makubwa duniani. Kwa hiyo sio muda wa kuweza kushindana na watoto wadogo, kwa sababu yeye sasa hivi anatafuta connection. Na tunaona kwa upande wa Simba tunaona amefanya kolabo na Ciara, tunaona ngoma imefanya vizuri, lakini pia tunaona watu wengi wametolea uchambuzi, lakini pia tunaona katika hiyo kolabo ya Ciara tunaona anakutana na Chris Brown. Kwa hiyo sasa hivi tunaona ni baraka juu ya baraka, kwa hiyo blessing juu ya blessing kutokana na hard work ambayo alifanya Diamond Platnumz. Lakini nyuma ya pazia kuna maumivu vijana kama kina Mbosso na kina Lavalava, Harmonize, ni kama mambo yanaendelea chini kwa chini, watu wanasuguana chini kwa chini. Kwa hiyo tunaona Harmonize ameamua kutoa ujumbe kwamba too much of anything can break you. Kwa hiyo inabidi ufanye vitu kwa mipaka, know your limit na vitu kama hivyo. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.